Katika miaka minne ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamama mahiri Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali yetu imeendelea kutenga maeneo ya malisho kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa malisho ya mifugo, kuweka miundombinu stahiki kwenye maeneo hayo kwa ajili ya shughuli za ufugaji na kupunguza migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Katika kipindi hiki cha miaka minne ya Mheshimiwa Rais wetu, jumla ya hekta 700,799.96 zimetengwa na kutangazwa katika gazeti la serikali, na idadi hii imeongeza maeneo ya malisho tuliyokuwa nayo mwaka 2020-2021 yalikuwa hekta 2,788,901.17, na leo hii zimefikia hekta 3,489,701.13. Ndio maana mnaona sasa migogoro ya wakulima na wafugaji imepungua kwa kiasi kikubwa. Wananchi wetu sasa wanaishi kwa amani, na tunachotamani sasa kama wizara na maelekezo yetu tulionayo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha wafugaji wetu wanakuwa na maeneo yao ili tuwawezeshe kupata mbegu bora za malisho, waweze kupanda mbegu hizo kwenye maeneo hayo yakiwemo pamoja na haya ya serikali. Kwa hiyo hapa tunawaomba wafugaji wetu waendelee kutafuta maeneo yao binafsi pamoja na haya ya kwetu ya serikali. Tukichanganya, ni wazi tutapunguza ule mzigo wa mifugo yetu kuzunguka nchi nzima kutafuta malisho. Sasa tuone uzalishaji wa vyakula vya mifugo. Miongoni mwa majukumu ya wizara yetu kama nilivyosema ni kusimamia na kuendeleza rasilimali za malisho na vyakula vya wanyama nchini, ambapo wizara huhamasisha na kusimamia uzalishaji na upatikanaji wa mbegu za malisho na vyakula vya mifugo. Utekelezaji wa jukumu hili unajumuisha pia kuhamasisha uwekezaji wa sekta binafsi katika uzalishaji wa vyakula vya mifugo. Uhamasishaji na uwekezaji uliofanywa katika kipindi hiki umechangia kuongeza uzalishaji wa vyakula vya mifugo vilivyosindikwa kutoka tani 1,380,000 kwa mwaka 2021 hadi kufikia tani 2,600,000 kwa mwaka 2024-25. Katika kuimarisha mashamba ya malisho na mbegu za malisho kwa serikali kwa mwaka 2024-2025, kama ambavyo nimesema, sisi serikali tunayo maeneo ya malisho na tuna jukumu la kuandaa malisho na mbegu kwa ajili ya wakulima wetu. Kwa hiyo kwa upande wetu wa serikali tumefanikiwa kujenga ghala moja katika shamba la malisho lililopo katika kituo cha TALIRI Mpwapwa kwa ajili ya kuhifadhia malisho na mbegu zake. Vile vile tunaendelea na ujenzi wa ghala moja katika shamba la mbegu za malisho Vikuge lililopo pale Kibaha ambako umefikia 60% na ghala moja katika shamba la mbegu za malisho la Langwira Mbarali nayo ujenzi wake umefikia 45%. Maghala haya yakikamilika yataongeza uwezo wa kuzalisha na kuhifadhi malisho ya kutosha kwa ajili ya mifugo yetu.